Serikali imetakiwa kuwekeza zaidi katika upasuaji wa kurekebisha viungo. Mhadhiri mkuu wa kitengo cha upasuaji katika chuo kikuu cha Nairobi, Dr. Ningole Wanjala, anasema kati ya madaktari 2000 wa upasuaji walioko Kenya ni 20 pekee ambao ni wa kitengo cha upasuaji wa viungo. Kwa maelezo zaidi tunaungana na Zomolo Wanje.
Ni katika kaunti ya Kilifi hapa katika hospitali kuu ya kaunti ndogo ya Malindi ambapo upasuaji wa ulemavu wa viungo unaendelea huku mamia wakazi wakijitokeza kama unavyoona hivi sasa.
Most of the cases that we've seen are patients who've had contractures because of burns, patients who have congenital malformations, especially cleft lip and palates, and patients who have any form of swellings on the body, some benign tumors that we are going to remove during the surgery.
Kulingana na maafisa wa utabibu wa kitengo hiki ni kwamba kitengo hiki kinakumbwa na uhaba mkubwa wa maafisa, hivyo basi serikali inahitaji kuwekeza zaidi katika nyanja hii ili kuhakikisha kwamba matibabu ya aina hii yanafikia kila mmoja katika kaunti hii.
Hii upasuaji ya yenye tunafanya saa hii huwa iko rare katika hii Kenya, sababu madaktari wamesomea hiyo upasuaji ni wachache. Ndio maana walipokuwa na kongamano lao hapa watakuwa na kongamano hapa Watamu, wakaonelea ni vizuri wasaidie community kabla waanze kongamano.
Population of Kenya is about 46 million. WHO wants you to have a surgeon for 25,000. So if you divide that into 46 million, you will find that we are very short.
Nimekuja hapa hospitali, nimekaa niko na uvumbi, sijui uvumbi, sijui ni nini. Umeona? Umesikia? Nimekaa iko na miaka 3, nikaja hapa hospitali, nikaja kutibiwa, dakika hii nasikia raha.
Nina uvimbe kwa mkono wa kulia, madaktari wanasema inaitwa neurofibroma. Nimefanywa operation hii, nikifanywa sasa itakuwa ya tatu. Sijapata matibabu, lakini naomba Mungu nipate ili iishe, manake imejirudia mara kadha wa kadha saa hii.
Kutoka kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kutokea katika kaunti hii. Kwako studio.